Bwana, bado tuko mitaa ya Utamu Beach Resort ambapo tulikuja kushuhudia uzinduzi wa tawi la Young Z. Tuko na mwenye shughuli yake Ibrahim Samuel, mtu wa wanachama kabisa, utamsikia atuambie tangu shughuli ilipoanza mpaka sasa hivi wamefanikiwa ni kwa kiasi gani. Twende tukazungumza naye Ibraah, tumsikie, anaona ametulia kabisa, bila shaka shughuli yake imeenda vizuri. Ibraah.
Hii inaitwa weka kindege msamaha kesho. Shughuli tumeiona, unaambiwa weka kindege msamaha kesho. Vijana wamefurahi, na hii ndio maana halisi ya fans engagement. Vijana wa 20 to 35 years, 20 mpaka 35 wamepata fursa nzuri, fursa adhimu ya kukutana, kumingo pamoja. Na hii inamaanisha kwamba sasa ukiwa kijana wa Young Africans ni lazima usogee karibu na familia yako kwa vitendo. Lazima uwe na kadi ya wanachama, lazima uweze kusupport timu yako kwa vitendo. Na huu ni mwanzo. Tumeanza na tawi la vijana. Leo hapo muda mchache ujao tutakupa jina la tawi jipya linalokuja. Hiyo ni surprise.
Kumbe mambo bado hayajaishaisha.
Hiyo ni surprise hiyo. Inayofuata sio bichi tena, kitambaa cheupe.
Sema watu wamekoshwa na ile miduara yenu ile, mpo na wanachama
Ndio. Ndio kwanza kumekucha. Saizi ni saa 2:30. Bado tuna masaa mangapi mpaka kuchwe? Bado masaa kama 9:30 Hii ya Hilali.
hii hailali.
Weka kindege, msamaha unaomba kesho.
Sema, lakini nataka kusikia kutoka kwa mwitikio wa mashabiki na wanachama, imekuwa vile ambavyo mlitaraji?
Of course imekuwa vile ambavyo tulitaraji, kwa sababu unaona eneo ni tulilizuia, tuliweka maalum kwa ajili ya vijana hawa 500, na umeona kitu kikubwa zaidi, mbali ya wale 500 tumeweza kupata vijana wengine 300 ambao wamejisajili leo wapya. Kwa sasa hizi tuna Young ZA na Young ZB. Kwa tayari tuna matawi mawili. Imagine tumepata watu 300 ndani ya siku moja.
Ibraah, nyama zimelika?
Nyama zimelika sana.
Watu wameenjoy.
Nyama zimelika. Watu wameenjoy na wewe bado unaona ndio kwanza bado tunaendelea. Hii ni hatua kubwa, na yote hii ni pongezi kwa uongozi wa Young Africans chini ya mhandisi Hersi Ali Said na kamati yake ya utendaji. Kitendo cha kusimamia mabadiliko yenye tija, hii ndio matokeo yake. Leo tungekuwa tuna mfumo wa kusajili wa kidijitali, ungewakusanya vijana.
Kuna shabiki mmoja kwenye pita pita zangu akawa anasema hii Yanga Afrika itaniua mimi leo ningekuwa wapi?
Ndio maana nimekuambia sio Young Africa, mfumo wa mabadiliko ndio umetukutanisha hapa pamoja. Na hapa tumeanza na vijana, bado tuna tabaka la watoto, bado tuna matabaka la mabinti, bado tuna wazee. Kuna watu ambao bado wanapenda Young Africans, wengine hawaji viwanjani. Sawa? Wengine wanaangalia kwenye TV, wengine kupitia mitandao ya kijamii, wengine ambao ni watoto bado wadogo. Tunataka tuhakikishe kwamba wazazi wao tunawatengenezea fursa. Ipo siku tutaandaa session ya michezo tu kwa ajili ya watoto ya members wa Young Africans ili kuwarasimisha watoto wetu. Sababu watoto kwanza hawalipii ada. Watoto ni kadi tu ambao wanalipia shilingi 5,000 tu. Ili hii sisi tunaandaa Yanga bora ya baadaye.
Watu wanauliza mashangazi mnawaweka wapi? Maana wamekuwa mada mjini.
Mwanachama ni mwanachama. Awe shangazi, awe binti, awe kijana, awe mzee, wote ni wa kwetu. Tunachojaribu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mifumo bora na strategy tofauti, mbinu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba tuna engage matabaka yote kwa pamoja. Leo nataka nikwambie kitu, hawa vijana unaowaona huwa wanakuja uwanjani, wengi wao wanashinda kwenye kubeti, wanaangalia Young Africans, lakini leo wana uwezo wa kufurahi kitu. Unaweza ukaimagine, angalia vijana wanavyofurahi pale. Wewe mwenyewe shahidi sasa hivi, angalia vijana wanavyofurahi pale. Wana feel ni sehemu kamili ya klabu yao. Kwa huu ni mwanzo, na sisi tunashukuru sana wao kwa kutuunga mkono na idara zetu kufanya kazi kwa ushirikiano. Hii pia ukumbuke, secretariat kufanya kazi kwa ushirikiano pia inasababisha unayoyaona haya. Idara ya wanachama, idara ya habari na mawasiliano, idara mbalimbali ambazo ziko ndani ya klabu yetu kushirikiana kwa pamoja. Sio peke yetu idara ya wanachama, tunao ushirika wa idara mbalimbali. Ndio maana umeona staff wote wa Young Africans wako hapa, sio mimi peke yangu. Umeona kuna idara ya habari, kuna idara nyingine ya masoko ambayo naisimamia, kuna idara ya sheria, wote kwa wote, kuna idara ya fedha, wote wako hapa. Hii ni kuhakikisha kwamba, kuonyesha kwamba tuko serious na kile tunachokisimamia.
Ibraah, kinachoendelea hapa ni idara yako hii. Kongole sana idara ya wanachama. Watu wanajiuliza kweli akili hii ya Ibraah vilabu vingine wataiweza?
No comment. Kazi yetu ni kutekeleza kile ambacho tumeaminiwa kukisimamia, na tutahakikisha tunakisimamia kwa nguvu yetu kubwa na kuhakikisha kwamba wale waliotupa dhamana hatuwezi kuwaangusha.
Kwa wewe nimekuwa ni fahari kiasi gani kuona unafanya vitu ambavyo ni unique na vilabu vingine Tanzania?
Fahari kubwa sio kuona bado hatujafanya. Mimi ukiniuliza nilichofanya niko 60%.
Hata hii bado.
Bado kabisa, bado hatujafanya na bado tunajitafuta, bado tunatafuta mbinu bado. Siku itakayofika nitakwambia hapa tumefika. Bado kabisa. Ndio kwanza mwanzo tunahakikisha kwamba unajua hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua tutafika tunapopahitaji. Kwangu mimi bado naona bado tuna safari ya kwenda na bado tuna safari ya kuwafikia wanachama wengi na wale mashabiki wetu kuweza kuwarasimisha kuwa wanachama, na mashabiki wetu ambao sio mashabiki rasmi kuwarasimisha kuwa washabiki, na watoto wa kwetu wote kuweza kuwarasimisha kuwaingiza kwenye mifumo yetu. Nikishafanyikiwa kufikisha watu milioni 30 kwenye mfumo wetu, hapo nitakwambia tayari. Sasa hivi bado.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Mashabiki wa Young Africans waendelee kutunga mkono, waendelee kutunga mkono na kuhakikisha kwamba tunaweza kutekeleza kile ambacho ni bora, kuweza kulipa ada zao kwa wakati, kwa sababu unajua Young Africans ndio timu pekee ambayo wanachama wana nafasi na wamepewa jukumu la kushiriki kwenye bajeti yao ya msimu mzima. Yaani ukiona Young Africans wanapata matokeo uwanjani, bajeti yetu ilikuwa bilioni 20 na ngapi? 24 ya mwaka huu. Kwa kwenye bilioni 24 ziko ada za wanachama pale sehemu zinatakiwa kufanyaje? Kushiriki. Kwa hiyo walipe kwa wakati, na sisi tutaendelea kutoa awareness hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, tutawafikia wote. Mimi nachoweza kusema tutawafikia wote.
Wote.
Godi ana enjoy.
Mimi na enjoy kwa sasa tuna mkurugenzi ambaye kaja na mikakati na mipango, alafu inatiki. Watu kule upande wa pili wajifanya wanatafuta mkurugenzi wa washabiki na wanachama, mpaka leo wanahangaika, sio ampe Kisugu ampe nani. Sisi tunaye Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa mashabiki na wanachama.
Unamuua sasa.
Msikilize, siku tatu tumepata wanachama 500 vijana kuanzia miaka 18. Hiyo Tanzania unajua kumpata mwanachama miaka 18, timu nyingine yote haijawahi kutokea. Ni Yanga tu unajua. Nani kafanya? Hawa watu hatari.
Nitaje.
Sisi tuna ndio maana nakwambia mkurugenzi tunaye na tunatamba naye, malizana naye.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Mashabiki wa Young Africans tunaendelea kuwashukuru kwa pamoja ya support yao, waendelee kutuunga mkono na sisi tutahakikisha kwamba tunaendelea kuwaandalia kile kilicho bora. Tunao mchezo wa away, waendelee kuomba dua, tuendelee kufanya vizuri. Tunao mchezo wa nyumbani kwa ajili ya mahojiano kwenye CAF Champions League, waendelee kutusupport na sisi tutahakikisha tunawasimamia na kuwapa kile ambacho kilicho bora wanachokihitaji. Sisi tunajua nini wanahitaji na wao wanajua nini tunahitaji, tukutane katikati.
Bwana Ibrahim, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri.
Asante sana, asante sana. Uwe na usiku mwema.